فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmani rahim. Nini hukmu ya mtu ambaye anamwingilia mwanaye katika maingiliano kama ya ndoa? Aljawab, hadha yu'tabaru jarimatan kubra. Hili jambo au tendo kama hili linazingatiwa kisheria kuwa ni kosa kubwa la jinai kisheria, kosa la jinai kwa sheria ya Kiislamu. Na ndio maana maulama katika kubainisha hukumu akasema kwamba waman nakaha mahramatan lahu ay jamaaha qutila haddan, kwamba yoyote atakayemwingilia mwanamke ambaye ni katika mahramu zake, maana ni mwanamke ambaye yeye hana ruhusa kumuoa kisheria, kama vile mtu kumwingilia mama yake mzazi, kumwingilia dada yake mathalan, kamwingilia shangazi yake na mfano hao katika wanawake, au binti yake wa kumzaa mwenyewe, au binti katika maana ya kwamba pengine mtoto wa mkewe pia, katika hukumu ni ile ile moja, kwamba huyo amemwingilia kinyume na ni jambo ambalo kosa la jinai. Wasema ulama katika FATWA kwamba hukumu ya mtu namna hiyo kwa sheria ya dini inatakiwa ni kwamba sheria ya dini auliwe. Kwa hivyo hiyo, kadhi wa kisheria katika nchi inayofanyia kazi sheria hiyo au FATWA hiyo, basi kadhi ndo mamlaka yake itakuwa kufanya tukio kama hilo au hukumu kama hiyo, kwa kuwa amefanya kosa kubwa mno kuliko kosa la mtu kuuzini na mwanamke ambaye atakuwa kwake yeye si katika mahramu yake. Na ndio maana hata Uislamu umeharamisha kumuoa mtu binti yake mwenyewe. Kumuoa kwa ndoa mama yake mzazi haiwezekani, hata angefanya kitu gani haitowezekana maisha abadan. Hasa ikiwa kumuoa imeshindikana, je, vipi kumfanyia uchafu kama ule? Kwa ujawabu ni kwamba hukumu kisheria ya dini ni kwamba auliwe, na wenye mamlaka ya kufanya hivyo katika hukumu inayofanywa kazi katika nchi ambayo inafanyiwa kazi hukumu kama hizo. Wallahu ta'ala alam.